Chuo cha Usafirishaji NIT kimethibitisha kuwa mwanafunzi Akwilina Akwiline aliyeuawa kwa kupigwa risasi jana ni mwanafunzi wao. Akwilina aliyekuwa anasoma shahada ya kwanza ya ununuzi ugavi chuoni hapo alipigwa risasi wakati akiwa kwenye daladala inayofanya safari zake kati ya Mabibo Makumbusho kupitia Mwananyamala. Akizungumza na Mwananchi, ofisa uhusiano wa NIT Ngasekela David amesema wamepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha mwanafunzi huyo.
Tumepokea taarifa za msiba na mwanafunzi ambaye tumethibitisha kweli ni mwanafunzi wetu, anaitwa Akwilina Akwiline B, ambaye alikuwa anafanya bachelor degree ya Procurement and Logistics Management mwaka wa kwanza. Taarifa hizo tulizipokea kutoka kwa mwanafunzi mwenzake ambaye anaishi naye. Wamepanga nje ya chuo, wanaishi karibu na hosteli za Mabibo, ndio alipanga na mwanafunzi mwenzake. Kwa hiyo yeye ndo alitutaarifu kwamba mwenzie amepata taarifa kwamba mwenzake amepata ajali. Inasemekana amepata tatizo hilo kwenye vurugu za kampeni za uchaguzi ambazo zilikuwa zinaendelea maeneo ya Mwananyamala. Kwa hiyo sisi kama chuo tunaendelea kuwasiliana na familia ili tujue utaratibu wa masuala mengine kama ni kushirikishwa kwenye mazishi na namna ya kumpumzisha.
Naye mwanafunzi aliyekuwa akiishi naye Hidaya Shabani anaelezea.
Nasoma Bachelor of Procurement and Logistics Management.
Mlikuwa mnasoma darasa moja?
Mwaka wa kwanza.
Tuliambiwa kwamba ulikwenda kwa baadhi ya ndugu zake ambao wanaishi Kimara. Tuliambiwa hivyo na lecturer wako. Sasa sijui kule mmekuta nini au ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye upande huo wa familia.
Bado hakijafahamika kitu gani kinaendelea, lakini tunaenda kuangalia, tutaendelea kujua zaidi.
Na taarifa zilizowafikia nyumbani huko nyumbani kwao, kwa sababu taarifa ya msiba tayari wanayo, wameambiwa chanzo cha kifo ni nini hasa?
Sifahamu jinsi wenyewe walivyoipokea taarifa na wameambiwaje kwamba ampata, yani kifo kimemkuta katika hali gani.
Labda wewe wa kwanza aliokupa taarifa kwamba mwenzako amefariki ni nani? Kwa sababu wewe ndio ulikuja kutoa taarifa kwamba mwenzako ulikuwa unaishi naye amefariki.
Taarifa mimi nilipata kwa watu wengi wengi, kwa wenzangu wengi wengi, na sikufahamu ni kama ni kweli ama vipi, maana mimi sikutarajia in short.
Saa ngapi umepata taarifa?
Taarifa nilipata saa 4 usiku. Wakati anaondoka alichukua, kuna barua za field ambazo alikuwa anapeleka Bagamoyo saa 11 jioni. Alizipeleka, lakini taarifa mimi nilikuja nilipata saa 4 kwamba yani mara kwanza nilisikia amepata ajali, lakini sikujua amepata ajali gani. Habari nilikuja kupata baadaye kwamba mauti imemfika. Sikujua mauti ilikuwa imemfikaje. Rafiki yangu, kwa sababu hata hivyo tulishasoma advance yote kwa kipindi kifupi, lakini pamoja na yeye alikuja akahama na tuje tukakutana tena kwa mara nyingine hapa.
Wewe ni rafiki yake wa karibu, wazazi wake wako sehemu gani? Wako Dar es Salaam?
Sifahamu, maana hatukuwahi kuzungumza, yani tuseme wazazi wake kabisa wako Moshi Rombo, lakini sikuwahi kuwaona wala sikuwahi kuwasiliana nao.
Ndugu zake wote wa karibu, labda katika siku ambazo mlikuwa mkinanilia?
Hapana, sijawahi kukutana nao na sijawahi kuwasiliana nao.
Na kwa sasa hivi alikuwa anaishi wapi?
Nani?
Akwilina.
Tulikuwa tunaishi naye
Wapi?
maeneo makaburini huko, sijui wanaita mtaa gani?
Hapa hapa Mabibo.
Ni hosteli za
No, tumepanga.
Mlipanga chumba kimoja au?
Yeah.
Kiongozi wa darasa alilokuwa anasoma Akwilina, Paulo Sabuni, alikuwa na haya ya kusema.
Ni CR wa Akwilina Bafta Akwiline ambaye ni mwanafunzi wangu wa darasa la DPLM level 71 mwenye namba yake ya usajili BPLM 2017 12 24. Kwa kweli ukiangalia nimesikitika sana kupokea taarifa hii ya mwenzetu, mwanafunzi mwenzetu Akwilina, ambaye tumesikia kwamba amepigwa risasi katika eneo lake wakati wa kuhangaikia field yake. Darasa kwa ujumla, darasa la wana procurement mwaka wa kwanza na chuo cha usafirishaji kwa ujumla, tumelipokea swala hili kwa masikitiko makubwa sana na wamesikitika sana kwa kumpoteza ndugu yetu. Ni msichana mzuri sana. Ukiangalia baada ya umauti kumkuta muda wa saa 9 nilikuwa nimekaa pale maeneo ya Kingweta, alikuja akasaini coursework ya hesabu na akiwa amefanya vizuri kabisa, maendeleo mazuri darasani, mpole, anayependa kushirikiana na watu. Ndio maana imegusa watu wengi kwa kweli, na mimi mwenyewe nimeumia sana, nimeumia sana.
Kama kiongozi wake wa darasa, ulimfahamu kama mtu ambaye alikuwa na mfungamano ya kisiasa na chama chochote?
Kwa kweli mimi namfahamu sana Akwilina, na ukizungumzia swala la siasa, hapana. Akwilina mimi na kuhusu mfungamano wa siasa upande wowote wa chama chochote cha siasa, Akwilina yeye hana. Mimi kwa bahati nzuri hapa pia ni PR, ni mbunge, na bahati nzuri Mheshimiwa Mchinja muda uliopita mfupi tu ameniteua kuwa waziri wa mikopo wa chuo hiki. Kwa hiyo Akwilina ni mtu ambaye namfahamu vizuri sana, wala masuala ya siasa haya hajihusishi kabisa, na wala hana mfungamano wa upande wowote wa chama cha kisiasa hapa nchini.